Hapa wajifunze leo kutoka kwako kwamba imani ni kitu gani, kwa nini mtu akwambia uwe na imani na hii na hii na hii na hii. Karibu sana mtumishi.
Asante mtumishi. Imani ni neno dogo lakini lina mapana makubwa sana.
Ndio.
Na imani kila mtu anaizungumzia kwa kadiri ya Roho wa Mungu anavyomfungulia jinsi ya imani.
Yes.
Imani ni mambo yatarajiayo.
Mm.
Na kama ni mambo yatarajiayo na yasiyoonekana.
Mm.
Yaani unapomwamini Mungu, kwa sababu hakuna mtu aliyemwona Mungu kwa macho zaidi ya kuwa na imani.
Mm. Ndio.
Kuamini kwamba Mungu wetu yupo na Mungu ukimwamini atakufanyia mambo makubwa sana.
Amen.
Tunaishi dunia sasa au hata uliopita, tunaishi sana kwa imani.
Mm. Mm.
Ukiwa na imani hakuna jambo litaweza kukusumbua.
Amen.
Ukiwa na imani hakuna mlima ambao ukiwaambia mlima uame utakosa kuama, utahama.
Amen. Mm.
Maana imani ni kitu kimoja ni kitu kimoja kizito sana, hasa tunapomwamini Mungu.
Mm.
Mwingine anapokuambia imani, unaweza ukasema imani unamwamini nani?
Mm.
Unaamini Mungu gani?
Mm.
Lakini sisi tunamwamini Mungu aliyeumba nchi na mbingu hii, aliyeumba vitu ambavyo vinaonekana na visivyoonekana, ndio Mungu ambaye tunamwamini.
Amen. Hallelujah.
Kwa sababu Mungu aliposema kwamba aliumba dunia, katika kitabu cha Mwanzo, Mungu alipokuwa anaiumba dunia, alivuka katika vilindi vya maji, Mungu alitamka.
Mm. Mm.
Alitumia imani ya kutamka. Yeye ni Mungu hata iweje, lakini naye pia alitamka.
Amen.
Kwa maana sisi alivyotuambia ndani yetu tuna chembechembe za umungu, nasi tunatamka. Ukitumia hiyo imani tuliopewa na Mungu na ukatamka, na tendeka vile vile kama Mungu alivyosema iwe nuru na iwe giza, ikawa hivyo hivyo.
Mm. Mm.
Na sasa hivi na sisi kwa imani tuliopewa na Mungu, tukitamka kwa imani tukaamini Mungu yupo, tukatamka, naye pia utafanikiwa kama Mungu alivyosema.
Amen. Hapa ulivyosema kwamba nasema ukitamka kwa imani, unasema utamka unasema mlima uhai. Manake mlima anamaanisha mtumishi hapa mlima maana anamaanisha kwamba changamoto yote. Ndio maana yake ya mlima. Sio mlima ule wa physical unaona mlima unahamisha, maana yake changamoto, una dhiki moja, una ugonjwa labda, una changamoto labda shule hujaenda, labda ada imekosekana labda nini, ndio wanasema ndio mlima. Una imani kama mimi nakaa nitapata kazi itoke. Lakini sio hivyo tu. Mtumishi hapa anaongea kuhusu imani kama ni bayana ya mambo yatarajiwayo, bayana ya mambo yasiyoonekana. Na kitabu ndani hapa walieleza kitabu cha Waebrania. Paulo aliandika kitabu cha Waebrania 11 mstari wa kwanza, yes, mstari wa kwanza anasema, naomba nisome kwa reference ili watu waweze kuelewa zaidi.
Mstari wa kwanza.
Anasema Waebrania 11 mstari wa kwanza anasema hivi kwamba basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Hakika ya mambo yatarajiwayo na bayana ya mambo yasiyoonekana. Maana yake ulimwengu wao una kama mimi nitapata kitu fulani. Mimi natamani nisome nipate kitu fulani. Mimi nitafanya biashara hii nipate kitu fulani. Nitafanya hivi, ndio maana nini ya imani ambayo mtumishi anaongea pale. Lakini imani haiji mtumishi hivyo hivyo. Inakuja imani kwa ajili ya kusema neno la nani? La Kristo. Hapa reference kidogo ukiingia kama ni kitabu cha Warumi. Warumi kitabu cha sura ya 10 mstari wa 17, nisome kwa reference mpenzi mtazamaji, anasema Warumi sura ya 10 mstari wa 17, wanasema hivi: basi imani chanzo chake ni kusikia. Chanzo chake nini?
Kusikia.
Kusikia. Na kusikia huja kwa neno la nani? La Kristo. Haleluya. Unasikia?
Amen.
Imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Hii ni maana ya imani. Kwa hiyo mtumishi, kwanza ninakushukuru kwa kuendelea kutupa imani kwamba tuendelee kuona imani kama jambo fulani changamoto tunapitia, lakini unaweka imani kwamba tafanikiwa. Amen.
Amen.
Ndio, tuendelee mtumishi.
Ni kama tulivyosema, kama alivyosema mtumishi, nilivyosema mlima uame, mlima ni shida. Mlima ni matatizo.
Mm.
Ndivyo tunaposema mlima, tunatumia kwamba mlima unapokuwa na shida, unapoona mlima, shida inapokuwa kubwa ni kama mlima unapopandisha mlima.
Mm. Ndio.
Unaposema mlima uame, ni zile shida ulizokuwa nazo zihame.
Ndio.
Na zikishia hama, unapokuwa na imani itahama.
Mm.
Na kama huna imani hautoweza kuhama.
Mm.
Lakini imani ni kila kitu. Yaani ukiwa na imani bwana, hakuna kitu chochote kitachokusumbua.
Ndio.
Imani ni jambo moja kubwa sana kwa anayemtafuta Kristo, anayejua thamani ya Kristo.
Yes. Mm.
Imani ndio silaha.
Ndio.
Yaani kama unapoenda vitani, Unajua kwamba nenda vitani nashika silaha. Kwa hiyo na mimi silaha yangu ni imani ya kumwamini Mungu kwamba hii vita mimi nitashinda hata iweje.
Hallelujah.
Hata pawe na magumu kiasi gani, lakini hii vita mimi nitaishinda.
Hallelujah. Ndio.
Tunaweza kusema kwamba wengine wanaweza kusema kwamba Farishiti alikuwa, watu wanatafsiri vibaya, alikuwa kwamba labda alikuwa mjinga, aliolewa na mfalme, lakini baadaye alileta mambo tofauti. Mimi naweza kusema yeye hakuwa mjinga. Ile ni plani kama Mungu alivyo plani kwamba itatokea kila kitu, lakini atatokea Yesu Kristo kuja kukomboa wanadamu.
Hallelujah.
Kwa hiyo na Farishiti naye alikaa ile nafasi ya kwa muda ikimsubiri Esther. Ndio maana ugombea ukiwa na imani vitu vitaenda.
Amen.
Kwa sababu ukiwa na imani hata kama hii sehemu utapita katika magumu na ukatoka kwa hiyo sehemu, unajua hiyo sehemu sio yako. Kuna mtu ambaye anatakiwa Mungu amweke sehemu ile. Kwa hiyo unatakiwa ushukuru kwa kile ambacho ulikiona kwa kipindi hicho na saa hicho.
Ndio.
Kwa hiyo Farishiti alivyosumbua kwa mfalme, mfalme akabidi aanze kutangaza upya tena mabikira wote waje pale, ndipo mwenye nafasi yake ilikuwa Esther. Japo ilikuwa ngumu, lakini mjomba wake Esther akasema hapana. Ndani yake alikuwa na imani. Kwa sababu alikuwa ni mtumwa, walikuwa ni watumwa.
Hallelujah.
Hivi elewa, mtumwa mpaka kwenda kuwa mke wa mfalme, ndani yao ilijaa imani kwamba sisi leo tutafanya hivi, lakini iko siku huyu Mungu wa Israeli atatutoa katika utumwa, tutakuwa watu wengine.
Amen. Hallelujah.
Kwa hiyo walivyompeleka Esther katika ile mashindano, imani yao kubwa ilijua kwamba atashinda. Na ndio maana katika mashindano yote kila mtu anakuwa na imani atashindwa, atashinda yale mashindano.
Hallelujah.
Lakini mwenye jambo lake kwa wakati ule lazima Mungu ampe. Kwa hiyo wewe usisononeke hata kama uko unataka kitu fulani, kwa wakati kuna mtu mwingine ameingia katika ile nafasi, ukiwa na imani utamwombea, utajua kwamba hii ni nafasi yake, Mungu amempeleka mbele.
Amen.
Lakini kama si nafasi yake, ukienda mbele za Bwana na Mungu atakupeleka sehemu nzuri. Maana ukiwa na imani na ukamwamini Kristo, elewa kwamba Kristo ile nafasi yako ipo hata kama inachelewa, hata kama wacheleweshi kiasi gani, lakini ukiwa na imani nafasi yako itakuwepo kama ilivyo.
Ndio. Amen.
Kwa hiyo Esther alivyoenda katika ile mashindano, alivyoshinda, ndugu zake wakasema bado tunamwamini Mungu, tumsindikize Esther kwa maombi na kufunga.
Hallelujah. Amen.
Ndipo mjomba wake Esther, yule alikuwa ni mjomba wake, mjomba wake Esther akasema kwamba si vema ampeleke Esther katika kwa mfalme bila kuweka maombi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ikasema hapana. Na ndio maana ukiangalia kitabu cha Esther,
Ndio.
ukiangalia kitabu cha Esther sura namba 2 nani ukurasa wa pili
Sura ya pili. Yes, sura ya pili hapa. Yes, Esther sura ya pili hapa, ukianzia hapa mstari wa 5 mpaka kuendelea mpaka mwisho mpaka yote hii 23 inaeleza habari ya Esther, Mordekai, sore yao mpaka kuingia kwenye kinyang'anyiro hicho cha kuweka mabikira ili waweze kunani mfalme achague.
mstari wa 3.
Baada ya kuanza sura ya 3 na sura ya 4 anaeleza kwamba Esther ndio akaja akachaguliwa akapata kuwa akaenda kuwa mtu wa kiti cha Vashti.
Amina. Yaani hapo utaenda kusoma kwamba Esther sura ya 2 utaanzia mstari wa 3, 4 mpaka 5 utasoma kutokana na muda sio rafiki sana.
3.
Kwa hiyo ukisoma hapo utaelewa nilikuwa namaanisha nini.
Ndio.
Lakini mjomba wake Esther akaona hapana. Akaita Wayahudi wote wakakaa katika kikao, wakajenga imani zaidi. Maana imani ukiwa peke yako, lakini ukipata mtu akakutia moyo, imani akaiboost. Na ndio maana ukiambiwa ukipita katika mapito, mtafute anayeomba ushirikiane naye. Usiseme mimi ndo najua kuomba, mimi nafungua Mungu bila mwingine. Hapana. Tunapeana nguzo.
Ndio.
Kila mtu ana nguzo yake Mungu aliyompa.
Amen.
Sasa wewe imani yako ukiona kwamba ni ndogo, usione haya kumtafuta mwenye imani kubwa akakubusti. Manake hizi tunabustiana.
Amen. Sawa kabisa.
Kwa hiyo mjomba wake Esther alikwenda kuwatafuta wenzio, akakaa kwenye kikao, wakaongeza imani kwamba tumuombee Esther akutane na mfalme.
Mm.
Esther alichaguliwa kuwa mke wa mfalme, lakini hajawahi kukutana na mfalme tangu ambaye amechaguliwa, akupata kibali cha kwenda kukutana na mfalme.
Mm. Apate kibali. Mm.
Lakini wakasema sio vyema. Esther akaenda kumwambia mjomba wake, na ndio maana tunaambia tuwe wawazi unapopita katika jaribu, unapopita katika shida, kuambia. Esther alimwambia mjomba wake kwamba mimi hatujaonana na mfalme. Kwa hiyo mjomba wake naye alitumia imani kwamba hata kama hujaonana naye, iko siku na saa na majira ambayo Bwana ameyachagua na ameyatenga, utakwenda kuonana na mfalme.
Ndio. Na ndio.
Kipindi bado hakukutana na mfalme, lakini kuna huyu mtumishi wa mfalme Hamani alimwinukia Esther.
Mhm.
Kwa sababu Esther alikuwa pale ni chombo cha Bwana. Mungu alimweka mwenyewe Esther kwa jambo la kukomboa hii watumwa.
Mm.
Kwa hiyo Wayahudi.
Wayahudi.
Kwa hiyo usishangae hata wewe unapofikia katika mafanikio yako, unaona kwamba njia imeshafika mpaka hapa, lakini anatokea mtu wa kukuvunja moyo.
Mm. Mm.
Ndipo alipotokea Hamani kumvunja moyo Esther.
Mm.
Aliandika wakala kwamba Wayahudi wote wauawe.
Wauawe. Mm.
Lakini walikuwa na imani kwamba hata wewe umeandika, wewe si Mungu, hii kauli itatenguka.
Mm. Hallelujah. Hallelujah.
Ndipo Esther alipoenda na mjomba wake, wakaanza kumuombea. Walivaa magunia, wakapaka majivu, wakawa funga na kuomba.
Mm. Funga. Mm.
Wakawa wanamuomba Mungu aonekane, Mungu anayemwabudu, Mungu anayemjua, na ijulikane Mungu anayekuabudu uonekane.
Hallelujah. Mm. Mhm.
Hakika Mungu alionekana, Esther akapata kibali cha kwenda faraga na mfalme.
Mm. Hallelujah.
Ndipo Esther akaenda kueleza mfalme wake, akamwambia, kwa sababu Esther alipata kibali, mfalme aliona hakuna mwanamke mzuri kama Esther.
Mm. Hallelujah.
Ni kibali hicho.
Hallelujah. Mm.
Ndio maana tunaambiwa kwamba omba kibali.
Mm.
Yote haya tunarudi kwenye imani. Ndio maana nakwambia imani kila mtu anatafsiri kivyake.
Mm. Mm.
Kwamba imani ilimpeleka Esther kukutana na mfalme.
Mhm.
Ndipo mfalme akamwambia sema lolote. Ndipo Esther akapata kuongea lolote. Ndipo akaenda kupeleka hoja yake mbele ya mfalme kwamba yeye na ndugu zake na Wayahudi wote wametangaziwa kuuawa.
Mm.
Mfalme akauliza na nani? Kwa sababu yeye ni mfalme ambaye lazima atambue. Akaambiwa huyu mtesi wangu Hamani. Ndipo Hamani kile kibao kikamgeuzia yeye cha kwenda kunyongwa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo Esther alipata kibali kikubwa sana kwa mfalme, aliingia faraga na mfalme, ilitumia imani.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Lakini Esther na ndugu zake na mjomba wake singetumia imani, ile wakala ya Hamani ya umauti ingewakuta.
Mm. Mm.
Lakini hawakujali, hawakufikiria nini.
Sawa kabisa.
Wao walijua tu kwamba imani niliyokuwa nayo, huu kusema kuhamisha mlima ndio huu mlima wa Esther, ndio imani hiyo.
Mm. Mm.
Esther alihamisha mlima na ndugu zake. Kwa hiyo wewe na mimi tusioneleane haya, tuhamishe milima.
Mm.
Tunapoona kwamba hapa mimi siwezi, tafute ambaye unaona kwamba huyu atakubusti kwa imani, mtasogea mbele, mtakuwa na vitu ambavyo vya kufanya kiasi cha kwamba mkaingia kwa wafalme, ukaingia kwa Mungu moja kwa moja na ukamweleza shida yako.
Kwa imani. Mm. Hallelujah. Amen. Hallelujah.
Mimi kwenye swala la imani, aisee, huwezi kuniongopea.
Mm. Amen.
Ninamwamini Mungu sana sana kupita maelezo.
Hallelujah. Hallelujah.
Na kadri ninavyomwamini Mungu, ndio Mungu baraka zangu anazifungua kila itwapo leo.
Mm. Hallelujah.
Yaani ninamwamini. Mimi huwezi kunitoa kuhusu Mungu, huwezi kunidanganya.
Mm.
Yaani huwezi kuniambia sijui Mungu, sijui mwanasayansi, huwezi kuniambia.
Mm.
Ninamwamini Mungu kupindukia. Yaani ninamwamini huyu Mungu, ninamwamini Mungu sana.
Amen. Mm. Najua alipokutoa.
Najua alinitoa wapi.
Hallelujah, hallelujah. Mimi niseme mtumishi, nashukuru kwa neno hili fupi ambalo umesema, na Mtazamaji wetu, niseme limejenga sana. Kwa upande wangu imani yangu imeongezeka, inazidi kuongezeka tu, kama kuna jambo ambalo inafaa unaweza kung'ang'ana kusema hivi. Kwa hiyo inaonekana tuseme hata watesi ambao utanao kazini, si kuna biashara, si nyumbani, tusiogope, tuwe na imani tu kama ipo siku wataisha. Ni kama ilivyokuwa kwa Hamani, kibao kilibadilika kwake, karudi kwake sasa. Mimi niseme mpenzi mtazamaji, usiogope. Una changamoto yoyote huko kwa biashara, upo si sehemu gani, kazini na nini, usiogope. Weka imani yako. Yupo Yesu Kristo, yupo Mungu ambaye anafanya tena miujiza yeye. Yeye ndio tunamwamini, anasema yeye ndio Alfa na Omega, yeye ndio mwanzo na mwisho, anajua, anakujua vyema. Wala usiogope. Endelea kusimamia, anasema mimi imani yangu lazima nitoboe. Hata kama kazi leo hii nasema imani yangu natoboa. Leo kuanzia wiki nzima hujauza, nasema hivi, lazima useme lazima leo niuze. Unaingia unatamka kwenye biashara yako, unaambia leo lazima niuze. Kwa nini wengine wauze mimi nisiuze? Unaambia imani, unaambia kuanzia leo unashika, unafika eneo la biashara yako unaomba. Mwambie Baba, tazama mwezi mzima sijauza, nimeuza shilingi ngapi? Wiki nzima sijauza. Nataka nilipe kodi ya flame, nilipe biashara hii, nirudishe marejesho ya mkopo. Weka imani yako kwamba utauza. Mimi mpenzi nasema hivi, utauza. Weka imani yako, imani yako ijengeke maradufu kwamba lazima utauza.
Amen.
Weka imani, ambie biashara yako tu, mwambie mimi nitauza. Wake Mungu wetu sisi halali wala sinzii, yupo kila siku anatetea. Nakwambia hivi, sema naye. Ingia faragani, mwambie Mungu, taja moja mbili, naye Mungu atafanya. Kikubwa ubaki njia panda, usikae kikubwa ukabaki sehemu ambapo unasema mimi hapa sitaki kutenda dhambi. Maana Mungu anachukia wenye dhambi. Lakini anasema Mungu anachukia dhambi, lakini hachukii mwenye dhambi. Ndio maana anasema hivi, ukiomba toba tu anakurudia. Mimi niseme mpenzi mtazamaji, usiogope. Ni kweli kabisa yamkini umepata changamoto nyingi, lakini mwambie Mungu, Baba, nimerudi tena. Nitaji toba yako, nitaji moja mbili tatu, naye Mungu atakusikia. Tukae njia kuu, tusiende njia panda huku na huku. Maana Mungu anasema ukiwa vuguvugu atakutapika, ni bali uwe moto au baridi. Niseme imani yako leo hii mpenzi mtazamaji ikuinue.
Amina.
Ndio nabii, neno la mwisho ajili ya watazamaji leo kusema jambo gani?
Na katika imani usimchukie adui, maana yule anayekutendea maovu ndio anakusogeza imani yako ipande.
Ndio.
Kwa hiyo tuwafurahia kwa sababu wanatufanya kwamba tuwe makini na kumwamini Mungu zaidi.
Hallelujah.
Kwa hiyo usimchukie huyo adui ukasema mbona vita imezidi sana. Vita ikishakuwa kali na imani yako ukaipandisha, ndipo utampata Mungu. Na ukimwamini Mungu kadri ya imani ilivyotamkwa.
Hallelujah.
Yaani ukishaamini Mungu na ukafuata mapendo ya Mungu, ukienda kwenye Kumbukumbu ya Torati 28 mstari wa kwanza mpaka wa 9, uone Mungu ushaamini na ushatenda mambo ya Mungu, uone Mungu atakupa nini baada ya kumwamini yeye.
Ndio. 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 Kumbukumbu Torati ngapi? Okay. Kumbukumbu la Torati 20.
Kumbukumbu ya Torati 28 wa kwanza mpaka wa 9.
Sorry. 28 mstari ngapi? Yes, tasoma kidogo tu lakini anasema hivi 28 wa kwanza anasema hivi: itakuwa utaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo, kutunza kufanya maagizo yake yote agizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atapokutukuza juu ya mataifa ya dunia yote ya duniani. Na baraka hizi zote zitakujilia na kukupa usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani. Anasema utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi, na uzao wa nchi yako na uzao wa wanyama wako wa mifugo, maongeo ya ng'ombe wako na wadogo na kondoo zako. Itabarikiwa kapu lako na chombo chako cha kukandia unga. Utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa utokapo. Bwana atafanya adui zako wakuinukwao juu yako kupigwa mbele yako. Watakapotokea kwa njia moja, lakini watakimbia mbele yako kwa njia saba. Bwana ataamuru baraka ije juu yako katika gara zako na mambo yako atayotia mkononi mwako, naye atakubarikia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako. 9 asema Bwana atakuwekea uwe taifa takatifu kwake, kama alivyokupia atakaposhika maagizo ya Bwana na Mungu wako na kutembea katika njia zake. Haleluya.
Amina. Yaani hapo ukimwamini Mungu kuna baraka hizo.
Ndio.
Lakini licha ya hapo kumwamini Mungu pia baraka. Na usipokuwa na imani kwa Mungu ukatenda mambo ya uovu, naye ukienda Kumbukumbu hiyo ya Torati 28 mstari wa 15 mpaka 20, utakupa Mungu amesema nini? Maanake vitabu vya Mungu havijipingi. Biblia ukiifuata Biblia ni iko sahihi, yani Biblia haijajipinga.
Amen. Hapa nisome kidogo mtumishi, muda bado kidogo naruhusu.
Kumbukumbu la Torati tunasema 28 mstari ngapi wa 15.
Wa 15 mpaka 22.
Biblia inasema hivi, mstari anasema hivi kwamba Kumbukumbu la Torati 28:15 anasema hivi, lakini itakuwa usipotaka kusikiliza sauti ya Bwana Mungu wako, usiangalie kufanya maagizo yake yote ni amri zake nitakuagizazo hizo leo, ndipo nitakapokujia laana hizi zote na kukupata. Utalaniwa nchini, utalaniwa na mashambani, italaniwa kapu lako na chanzo chako cha kuandalia. Utalania uzao wa tumbo lako, uzao wa nchi yako, maongeo ya ng'ombe yako na wadogo na kondoo zako. Utalaniwa uingiapo, utalaniwa na utokapo. 20. Bwana atakuletea laana na mashaka na ukemewa katika yote utakayoitia mkononi wako, atawafanya hata ungamie na kupotea kwa upesi, kwa ule uovu na matendo yako uliyoacha kwayo. Oh, ndio.
Sasa umeona pana baraka, pana laana.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mpendwa mtazamaji, angalia utakuwa upande gani, upande wa baraka ama upande wa laana.
Mm. Ndio. Uh-huh.
Na pasiwe pagumu ukaenda kwenye upande wa laana, kati baraka ni zipo.
Yes.
Mwanadamu usipobarikiwa na Mungu, ogopa.
Mm.
Ni bora mimi nikakwambia wewe ufai, nikakupa maneno kibao, lakini sio Mungu mwenyewe akatamka laana juu yako, hauna pa kuponea.
Mm. Mm.
Lakini Mungu akitamka baraka juu yako, hata aje mchawi anabadilika kwa kikombe cha chai cha maziwa cha rangi, hana uwezo wa kufanya chochote juu yako, maana baraka za Mungu zimetamkwa juu yako.
Mm. Mm. Hallelujah. Mm.
Ndugu mpendwa,
Mm.
mimi napenda nibarikiwe kote, ndio maana namtafuta Mungu.
Mm.
Nawe nakushauri mtafute Mungu kwa bidii, utamuona, utamuona sana.
Hallelujah. Hallelujah.
Ubarikiwe mashambani, ubarikiwe mjini, na makapu ya kukandia yakafurike.
Mhm. Ndio. Mm. Ndio.
Mungu tunayemtumikia huyu, tunayemwabudu, aliyenitoa mimi katika hali ya chini na kuniweka hapa nilipo, naye ni Mungu huyo huyo.
Ndio. Mm. Ndio.
Ukimwabudu na ukamheshimisha na ukamwamini, naye atakutoa katika mavumbini, atakuketisha katika juu ya watu wakuu.
Mm. Hallelujah.
Mbarikiwe sana, ninawapenda sana, ninawabariki kwa jina la Bwana.
Hallelujah. Ndio. Ndio. Ndio.
Anayehitaji maombi atanitafuta, napatikana WhatsApp kwa namba yangu 0656 000 802.
Ndio. Rudia tena.
Namba yangu inapatikana 0656 000 802.
Mm.
Kwa majina naitwa Nabii Vaileth. Ulipo nipo, popote tunafanya kazi ya Bwana.
Amen.
Mbarikiwe sana.
Amen. Barikiwa sana mtumishi. Nashukuru sana. Niseme mtoto na leo tuna bahati kukutana na mtumishi wa Mungu, amesema neno moja hili. Upande wangu imani yangu imeongezeka kwamba nisiogope. Yupo Mungu ambaye anatupa imani usonge mbele. Haijalishi mapito gani unapitia, lakini niseme Mungu wa mbinguni anakujua sana. Mimi niseme usiogope. Kabla ya kuondoka, naomba weke mkono wako mmoja kifuani, nikuombee, nikuombee, nikuombee. Yes.
Samahani mtumishi, bila shaka leo ni Jumapili, kama tutapata kibali kesho tutasema na wale mabinti wanaohitaji ndoa, mabinti wanaohitaji kuolewa.
Yes. Ndio. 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 Ndio.
Kesho kaa tayari kwa kipindi hicho.
Ndio.
Yaani ukiona kwamba mimi si ndoa si nakuja, watu wanakuja wanaleta barua wanaondoka, wengine si, yaani kaa kwa kipindi hicho cha kesho, nitapatikana, nitafundisha somo hilo na kuwaombea.
Amen.
Mwenye imani atapokea ndoa, maanake ndoa ni ya kwetu.
Hallelujah, hallelujah.
Mungu alitamka ndoa, alivyotuumba alituumba katika ubavu wa mwanamke, mwanamume alitutoa sisi.
Hallelujah, hallelujah.
Kwa hiyo wewe ni nani ukakosa ubavu wako? Kwa hiyo kule aliko mlemavu naye mlemavu. Kwa hiyo kipindi kinachokuja ni wale msiooa msioolewa, kaeni tayari kwenda kumuona Bwana.
Mm.
Huu ni mwaka wa Bwana, na kama ni mwaka wa Bwana, hivyo vitu vitakuwa.